Hello, hello. Bwana sifiwe. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo anatuonyesha katika maisha yetu kila itwapo leo. Nimesimama kwa niaba ya uongozi wa idara ya Praise and Worship Kigogo Sayuni. Ninaongea kama mwenyekiti wa idara hii ya kusifu na kuabudu Sayuni Kigogo. Na niko mahali hapa kuwashukuru ndugu zetu ambao mmekuwa pamoja nasi katika ibada hii, ibada ambayo imekuwa ni ya baraka, ibada ambayo imekuwa ya tofauti, ibada ambayo tumemwona Mungu, tumeona Bwana akitutendea na bado ataendelea kutenda. Haleluya! Kwa hiyo na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili hata ya wewe ndugu yetu ambaye umekuwa ukitufuatilia, ukitutazama kupitia chaneli yetu ya Sayuni Media, tangu tulipoianza ibada yetu hata tumemaliza. Ninaamini hata na wewe Bwana amekutembelea kwa namna ya tofauti, na utaenda kuona matokeo chanya katika kila jambo ambalo unalifanya, kwa sababu uliacha mambo yako ukaungana katika ibada, katika kumtukuza Mungu. Na tunapokuwa tunamsifu Mungu, yeye kama neno lake linavyojieleza wazi, anasema kwamba anaketi katika sifa za watu wake. Hivyo tunaamini Mungu alikuwepo katika ile ibada na amemhudumia kila mmoja kulingana na hitaji lake, kulingana na kile alichokuwa akikihitaji mbele za Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya tofauti. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya tofauti. Ilikuwa ni njema, ilikuwa ni nzuri, tumebarikiwa. Ninaamini hata na wewe ndugu yangu uliyekuwa ukitufuatilia, unayetutazama, nawe umebarikiwa kupitia ibada hii ya kusifu na kuabudu. Baada ya hayo niendelee kusema kwamba kila siku za Jumapili huwa tunakuwa na ibada yetu ambayo huwa inaendeshwa live. Usiache kutufuatilia, usichoke kutufuatilia, ili Bwana atukumbuke wote, ili tuziimbe sifa za Bwana kwa pamoja, ili tumuinue Mungu wetu kwa pamoja. Haleluya. Basi kwa kusema hayo, nisiwe na maneno mengi zaidi ya kusema asante. Endelea kuwa nasi katika chaneli yetu. Unaweza ukaendelea ukafika pale katika chaneli yetu ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukaacha komenti zako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu awabariki ndugu zetu wote mnaoendelea kutufuatilia. Amen.